Guys, mambo vipi? Yes, so karibuni tena kwenye chaneli yangu, na wewe kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini ili kuweza kufuatilia video zangu nyingi zaidi guys, au sio? Anyway, so leo guys nataka nishare na nyinyi juu ya kitu kimoja hapo ambacho nakipenda. Mimi napenda sana sunglasses, miwani, na kumbuka kama mwaka juzi nafikiri kuna duka moja nilikuwa nimelipata kwenye Instagram, kwenye kuangalia angalia, kuna duka moja nilikuwa nimeliona linauza miwani inaitwa ShopbogaBoga. Yes, ShopbogaBoga ndio jina la duka lenyewe. So nikaangalia miwani yao, oh my god, wana miwani mizuri sana sana sana. Nikasema kwa sababu ni Marekani, unajua tatizo la Marekani ni moja, wana vitu vizuri sana lakini bei yao rahisi sana, isipokuwa shipping cost ndio bei sana. Alafu mbaya zaidi gharama yao ishakuwa shipping cost ni juu. Kwa hiyo ukioda wewe miwani ya euro 2, miwani ya mini ya mfano miwani pea 2 au pea 3 inakuwa hasara kwa wewe. Kwa hiyo wewe utakayeoda pea 3 na yule atakayeoda pea 10 wote mnaangukia kwenye gharama za kutuma zile zile. Kwa hiyo mimi huwa napenda kama napenda kitu basi bora ninunue kabisa, kama ni Marekani nanunua, mfano kama nywele mara nyingi nanunuaga Marekani. Kwa hiyo kama nanunua basi bora ninunue moja kwa moja nimemaliza. Kwa hiyo nikawa nimenunua karibia zaidi ya pea 15 au 20 za miwani. Yes guys. Let's go guys, niwaonyeshe miwani ambayo ninayo, na bahati mbaya Franjo amevunja mingine. Yeah, Franjo kila akiona miwani yangu nimevaa nikijisahau dakika moja tu kashainyakua saka, kashaijaribu, kashaivunja. Yes guys, so nitaonyesha ambayo amevunja na nitaonyesha pia ambayo hajavunja. So guys, mtaniambia nyinyi ipi ambayo mnaona imenipendeza guys, au sio? Let's go. Hii ni moja ya miwani ambayo naipenda sana. This is one. What do you think guys? Baba Franjo ndo akachukua. Sasa wewe hii miwani huku kijijini watu watakuelewa kweli? Hii miwani ilivyokuja Baba Franjo ndo alienda kuipokea kwa hapa Ujerumani vitu vingi vikitoka Marekani lazima uende ukalipie ushuru moja kwa moja ofisini kwao. Unapata tu message mzigo wako umefika ukalipie. Kwa hiyo Baba Franjo ndo akaenda kuichukua. Sasa alivyoifungua kuangalia, anaona vitu vya ajabu. Sasa wewe hii miwani ya maua maua ukivaa huko kijijini utakuona kama chizi fulani. What do you think guys? Mimi naipenda hii. Look.
Kuna hii shorts, kuna hii black. Hii nilikuwa naipenda sana. Yaani most ya hizi miwani ya mavunje ndio nilikuwa nazipenda sana, sababu ndio nilikuwa navaa sana. Kwa nikivaa nikivua tu Franjo naidaka. Kuna hii green, kuna hiyo black nimeonyesha, kuna hii white, alafu kuna hii transparent ambayo ina kitu ina kinanicha hivi, ina mishikio hivi. Hizi Franjo amezivunja. Mtoto huyu simfanye nini hicho utundu. Guys, hii ndio baadhi ya miwani yangu ambayo nimeonyesheni hapo, nimefanya review one by one. So commentini hapo chini, comment hapo down below, tell me which one is the best. Niambie ipi wewe umeipenda au ipi unaweza ukavaa au ipi ambayo huwezi kabisa kuivaa, kwa kuna aina nyingi sana tumeziona. Yes, tell me guys, what do you think? Do you think I am crazy? Mnafikiria I am crazy guys kwa sababu nina miwani hiyo? Ziada niishie hapo. Usisahau tu comment, kulike na kushare anyway, au sio guys? Tukutane tena hapa hapa Mama Franjo Vlog. Bado nina mavideo mengi kama nilivyowaambia nitawaletea, lakini don't worry guys, story inakuja very soon, okay? Sina la ziada guys, bye bye.